Mchungaji Mashimo sasa hivi na yeye ameanza kuzungumziwa sasa, kwa maana ya kwanza kutake over. Amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa sana kwa sasa hivi. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana pia aliingia kwenye headlines baada ya kumwekea dhamana moja kati ya mavideo vixen ambao walikuwa wanakabiliwa na kesi mahakamani. Mchungaji Mashimo alijitokeza na akamwekea dhamana Amber Rutty na tukamwona akarejea uraiani kama kawaida. Aliingia kwenye headlines sana na akazungumziwa sana Mchungaji Mashimo kwa kile ambacho alikifanya kipindi kile. Oh yes, welcome back. I'm back to the business na karibu sana kupitia Voice Kitaa TV. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzipata hapa kila siku na kila wakati. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa hivi amerejea tena kwenye headlines na vitu vingi sana ambavyo anavizungumza ama vitu vingi sana ambavyo vinamhusisha mchungaji huyu Mashimo, kama ambavyo yeye anaamini kwamba ameagizwa na Mwenyezi Mungu na anaviona vitu kabla havijatokea. Issue ambayo ni trend kwa sasa hivi na imeanza kuingia tena kwenye headlines ni anadai kwamba mwaka jana aliwahi kuzungumza na mama mzazi wa DiamondPlatnumz, namzungumzia Bi Sandra, na kuzungumza na Bi Sandra lengo lilikuwa ni kwamba alikuwa anataka kumkutanisha Bi Sandra na DiamondPlatnumz pamoja na baba yake mzazi, kwa mujibu wa mchungaji Mashimo ambaye anadai kwamba alifanya hivyo kwenye moja kati ya sauti ambayo inasikika akizungumza, lakini pia alikuwa anasikika akizungumza na simu ya Babu Tale ambaye alimwomba kwamba anahitaji kuzungumza na DiamondPlatnumz, lakini pia anasikika akiongea na Bi Sandra kwa mujibu wa mchungaji Mashimo, na alikuwa akijaribu kumweleza namna ambavyo anataka kukifanya ama kitu ambacho anataka kukifanya kati ya familia hizi mbili. Kitu ambacho amekizungumza ni kwamba alimpigia simu Bi Sandra na Bi Sandra alipokea ile simu. Baada ya kupokea wakaanza kuzungumza, na mazungumzo yao ambayo alikuwa akizungumza vitu vingi sana ambavyo wamevizungumza ni pamoja na kudai kwamba baba yake mzazi na DiamondPlatnumz amekuwa hapati matunzo ama hapati msaada kutoka kwa familia hii, na Bi Sandra ndo akamuuliza kwamba yeye anafikiri kwamba ni matunzo ya aina gani ambayo anayahitaji, kwa sababu kama ni matunzo kwa mujibu wa Bi Sandra, kama ambavyo alikuwa anazungumza, anasema kwamba wao huwa wanafanya kwa sehemu yao, kwa maana ya kwamba mbona huwa wanampatia kama ni pesa wanampatia, ama ni kumtunza wanamtunza, ni matunzo ya aina gani ambayo mzee Abdul pengine anayahitaji. Hiyo ni convo ambayo ilikuwa inamhusisha mchungaji Mashimo pamoja na Bi Sandra. Lakini pia mchungaji Mashimo akadai kwamba anasema tatizo la DiamondPlatnumz na baba yake, amesema kwamba DiamondPlatnumz hana tatizo kabisa, ila tatizo liko kwa mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra, kwa kile ambacho kinasemekana kwamba Bi Sandra ametumia nguvu sana ama ameshinikiza DiamondPlatnumz kuweza kumchukia baba yake mzazi ama kutokumtake care baba yake mzazi, kwa mujibu wa mchungaji Mashimo ambavyo alikuwa anadai. Lakini pia Bi Sandra amesema kwamba wanamwacha mzee Abdul aendelee kuongea yeye atakavyojisikia, aendelee kuchafua kama kawaida, lakini alichokisema ni kwamba kama ni matunzo, ni matunzo ya aina gani ambayo anayahitaji, pengine wanafanya kwa sehemu yao, lakini hakuna shukrani and stuff like that. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi, na kama unakumbuka vizuri, siku za hivi karibuni zilikuwepo taarifa kwamba baba yake mzazi na DiamondPlatnumz mzee Abdul Juma ni mgonjwa, na alikuwa akilalamika kupitia kwenye baadhi ya interview ambazo alikuwa akizungumza, na kwenye interview hizo alikuwa akidai kwamba anahitaji msaada wa kuweza kupatiwa matibabu na yeye kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini pia siku za hivi karibuni alikuja dada ambaye alikuwa anadai kwamba ni dada wa hiari wa DiamondPlatnumz, pia kwa ajili ya kuweza tu kuwapatanisha familia hii iweze kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mchungaji Mashimo naye ameingia kwenye headlines ama ameingia kwa moja kati ya watu ambaye amejitoa kwa ajili ya kuweza kupatanisha familia hizi mbili ziweze kuungana na ziwe kitu kimoja, kama ambavyo anasema yeye huwa anaonyeshwa vitu na Mwenyezi Mungu na ameagizwa na Mwenyezi Mungu kuja kuyatenda yale ambayo amemwagiza. Sasa katika jitihada hizi ambazo zote mchungaji Mashimo amezifanya, bado hajafanikiwa kuweza kuonana na DiamondPlatnumz, lakini pia hajafanikiwa kuonana na Bi Sandra kama ambavyo waliahidiana kwamba wakutane ili waweze kuzungumza. Na Bi Sandra alikubali kabisa kuweza kukutana na mchungaji Mashimo, lakini baadaye alipokuja kumtafuta ndo maswali yakawa mengi sana, ni kitu gani labda ambacho anakitaka mchungaji Mashimo, na akamwambia kitu ambacho anakitaka ni kwamba Anataka kuona DiamondPlatnumz anaendelea kumtunza baba yake, na akasema hivi kwamba hakuna mtoto yeyote ambaye anafanikiwa kupitia baraka za mzazi mmoja. Kila mtoto anahitaji baraka za wazazi wote wawili. Hiyo ni kwa mujibu wa mchungaji Mashimo. Sasa tunasubiria kuona kwamba mission ya mchungaji huyu itafanikiwa kuweza kuhakikisha kwamba anawakutanisha DiamondPlatnumz pamoja na baba yake mzazi na Bi Sandra. Je, mission hii itakamilika ama itakuwaje? Tusubiri tuone, lakini nafikiri kila kitu kinaweza kikaenda sawa kwa sababu ya kile ambacho kinaaminika ama kwa sababu ya kile ambacho kipo. Tusubiri tuone, na tutakupa updates ama tutakupa taarifa ya kitu gani ambacho kimeweza kuendelea kati ya mchungaji Mashimo pamoja na familia ya DiamondPlatnumz, lakini pia baba mzazi wa DiamondPlatnumz. Kwa hiyo huenda mchungaji Mashimo akawa ni mtu wa kwanza kuweza kufanikisha kwenye hili jambo na akawakutanisha wazazi hawa wakawa kitu kimoja. Baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, jiunge na sisi kwa maana ya kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshakuwa na sisi na taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mungu akupe nini tena.